Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mtazamaji wa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, wakati tukikumbuka kuwa kiungo mshambuliaji wa mabingwa wa soka Tanzania bara Stephane Aziz Ki akiwa ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa ligi kuu msimu wa mwaka 2023-24, huku Bruno Ferry wa Azam akichaguliwa kwa kocha bora wa ligi hiyo mwezi huo. Tunakumbuka Stephane Aziz Ki aliwashinda Faisal Salum wa Azam, Chama wa klabu ya Simba ambao aliingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo mwezi huo uliofanywa na kamati ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na kwa mwezi huo Machi, Stephane Aziz Ki alionyesha kiwango kikubwa kuisaidia timu yake kupata ushindi katika michezo mitatu kati ya minne ambayo Young Africans ilicheza, ikiwa ni pamoja kufunga mabao matatu na kuhusika na mabao mengine matatu, hivyo kuwawezesha wananchi kukusanya alama 9 na kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Sasa kuna kubwa zaidi ambalo linawafurahisha mashabiki au litawafurahisha mashabiki wa Young Africans na wadau wa soka ambao wanaisupport Young Africans. Kwa story kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na pia tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa Stephane Aziz Ki akitoka kuchukua tuzo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24 mwezi uliopita mwezi March, lakini pia kupitia zile tuzo ambazo zinaandaliwa na klabu kushirikiana na NIC Insurance, Player of the Month mwezi uliopita mwezi March ni Stephane Aziz Ki, ambapo kabla ya mwezi March mwezi ule Februari alikuwa ni Mudathir Yahya. Lakini kikubwa zaidi, mshindi wa tuzo hii anapata shilingi milioni 4 za Kitanzania na huwa inatolewa kila mwezi na kampuni ya NIC Insurance ambapo wanashirikiana na klabu ya Young Africans. Na tunakumbuka kwamba hawa waliingia mkataba wa miaka mitatu. Maana yake mkataba huo waliingia mwaka jana 2023 utaenda kutamatika mwaka 2026 wenye thamani ya shilingi milioni 900 za Kitanzania. Na ushirikiano huu unazikutanisha taasisi mbili zenye historia kubwa ya ufanisi na weledi Tanzania, ambapo NIC Insurance ni kampuni ya serikali ambayo ikiwa na uzoefu wa miaka 60 ya utoaji wa huduma mbalimbali za bima kwa Watanzania, wakati Yanga ni klabu kongwe na mabingwa wa kihistoria katika mpira wa miguu nchini. Na dhumuni kuu la NIC Insurance kuamua kuingia ushirikiano huu ni kuunga mkono vilabu vya ndani kama Yanga pamoja na sekta nzima za michezo, na wanaamini ushirikiano huo utaleta chachu kwa wachezaji wa Yanga kujituma zaidi na kuonyesha ubora wao kwa timu kila mechi, kuisaidia timu yao, huku mwisho wa mwezi wakiwa wana uhakika kupata zawadi kutoka kwao NIC. Na tunafahamu zawadi ni shilingi milioni 4 za Kitanzania, na hii si mara ya kwanza kwa Stephane Aziz Ki kuchukua tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, ambapo anakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 4 pia kwa mwezi uliopita mwezi Machi. Rekodi za Stephane Aziz Ki kwani ziko vipi kwenye mwezi Machi, mwezi ambao umeisha? Kitu ambacho inabidi ufahamu ni kwamba rekodi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Aziz Ki, kwa mujibu wa mtandao wa FotMob unaotoa takwimu mbalimbali za soka, Stephane Aziz Ki ametengeneza jumla ya nafasi za kufunga mabao nafasi 18 wakiwa wamefungana na wachezaji wengine. Kama kiungo wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, raia wa Chile anaitwa Marcelo Allende, pia ametengeneza nafasi 18 sawa na Chama, wakiwa wamezidiwa na Mohamed Chibi wa Pyramids ya Misri aliyoaga michuano hiyo mapema, alitengeneza jumla ya nafasi 19. Yeye ndio kinara hadi sasa kutengeneza nafasi. Kwa upande wa kutengeneza nafasi kubwa za upatikanaji wa mabao, nyota hao pia wamefungana kila mmoja wao, kwa sababu hadi michuano hii inafikia hatua ya robo fainali wametengeneza nafasi 5, huku akimpita Mohamed Chibi wa Pyramids ambaye ametengeneza nafasi 4 pekee. Lakini pia rekodi nyingine kwa mujibu wa SofaScore ni kwamba Stephane Aziz Ki ndio mchezaji aliyekuwa katika kiwango bora zaidi kuliko mchezaji yoyote waliocheza mechi ya raundi ya 5 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Aziz Ki alifunga bao na kutoa asisti katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Amekusanya alama nyingi zaidi katika raundi hii ya 5, ambapo raundi hiyo tunakumbuka mpaka mechi ya CR Belouizdad. Mchezo huo umetoa alama kama ifuatavyo, ambapo baadhi ya wachezaji waliokuwa pia katika kiwango bora ambao Stephane Aziz Ki amewazidi ni pamoja na Mustafa Shuberi ambaye yeye ana pointi 8.2, Badri Gadarin ambaye ana pointi 8.0, kuna Yasini Marea mwenye pointi 7.9, kuna Teboho Mokoena mwenye alama 8.0, kuna Atola Kuasi Yao mwenye alama 8.0, kuna Jose Mteka mwenye alama 7.8, kuna Gladi Likonza mwenye alama 8.8, kuna Masero Alende mwenye alama 8.1, kuna Kennedy Musonda mwenye alama 7.8, kuna Yan Sase mwenye alama 8.0, lakini Stephane Aziz Ki mwenye alama 8.9. Yeye Stephane Aziz Ki ndo ambaye amewazidi kote. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mujibu wa SofaScore. Tukija ndani katika ligi kuu Tanzania bara, most goal involvement, Stephane Aziz Ki bado hapo anaongoza. Tunaona hapa rekodi ya wachezaji 8. Waziri Junior akiwa na involvement 11, Maxi Mpia Nzengeli naye 11, Pacome Zouzoua 11, Maruf Tchakei akiwa na 11, Chama wa Simba akiwa na 12, Kipre JR au Kipre Junior akiwa na 16, Faisal Salum akiwa na 19, lakini pia tunamuona Stephane Aziz Ki akiwa na goli 21, ikimaanisha zile goli za ushiriki, yani assist ambayo ametengeneza pamoja na goli zake. Tukija pia katika ufungaji wa mabao bado tunamuona Stephane Aziz Ki, yeye ndo akiwa kinara, yani top scorers. Tunamuona Jean Baleke bado akiwa kwenye rekodi, ana goli 8, Maruf Tchakei akiwa na goli 8, Samson Mbangula akiwa na goli 8, Kipre JR akiwa na goli 8, Mudathir Yahya goli 8, Maxi Mpia Nzengeli ana goli 9, Waziri Junior akiwa na goli 11, Faisal Salum ana goli 13, Stephane Aziz Ki akiwa na goli 14. Hizo ndio rekodi ambazo za Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo bado kwa klabu ya Yanga ana deserve kuwa mchezaji bora wa mwezi March 2024 kwa mujibu wa NIC Insurance, tuzo zao ambazo wanakuwa wanazitoa. Nipe performance ya Stephane Aziz Ki unaionaje? Lakini pia nipe maoni yako kuelekea dabi. Niliona ahadi ambayo ameitoa kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde. Unadhani Stephane Aziz Ki anaweza kutimiza ahadi yake? Lakini pia kwa mwezi unaofuata, mwezi huu wa 4, tuseme mpaka pale ambapo unapotamatika, ni nani ambaye ataweza kuvunja rekodi hiyo na kukaa pale? Kama vile ambavyo Februari tulimuona Mudathir Yahaya, mwezi huu tunamuona akijirudia tena Stephane Aziz Ki. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Sullivan Provost Boys Secondary School, shule bora ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, ndio ambayo inatupa udhamini mkubwa. Inatangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost interviews zinafanyika kila siku saa 3 asubuhi pale pale shuleni Kibaha mkoa wa Pwani kwa gharama ya shilingi 20,000 kasoro siku ya Jumapili, na kwa wakazi wa Dar es Salaam form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000. Shule ina mandhari nzuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote, na kikubwa zaidi wana walimu ambao wana weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanaitoa ya sayansi, biashara na sanaa, na kuwawezesha wanafunzi wa vidato vyote kupata ufaulu mzuri, hususan wanafunzi wa kidato cha 4 wanapata alama nzuri wote kila mwaka ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina pamoja na michezo ya aina mbalimbali. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.